Monster Records.
Thank you, my God, thank you today.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Martin Laizer. Nina jambo kubwa la kumshukuru Mungu baada ya kunifanikisha katika safari yangu ya masomo ya Biblia. Ni siku njema sana Mungu ameifanya. Ilikuwa ni safari ndefu ya kutafuta kuongeza maarifa ya kimungu. Unakumbuka neno la Mungu linasema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Nini kimenifanya nije mbele yako kumshukuru Mungu kwa maneno? Sababu ni moja, nilipitia changamoto nyingi katika utumishi kiasi ya kwamba ilivunja moyo kuendelea na masomo yangu ya chuo. Lakini ninamshukuru Mungu wa Ebeneza, Mungu ambaye ametusaidia hata sasa. Kipindi nimekata tamaa, nimechoka, nimevunjika moyo, kumbe ndio Mungu anatengeneza mpango mzuri kwa ajili ya kurudi masomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambayo nilimuomba Mungu zaidi ya siku 7 kwenye mfungo, Mungu akaniambia nitatengeneza njia pasipokuwa na njia. Akaniletea andiko la Isaya 59. Mkono wa Bwana haujapunguka. Mkono wa Bwana haujapunguka wala sikio lake si zito. Nikagundua kumbe Mungu nabii wake unatimia. Nakumbuka tunaingia mwezi wa 10, posa Mungu akaniletea muujiza wake. Nilipokuwa nahubiri nafundisha kanisa moja Kinyerezi, ndipo nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja, akaniletea habari ya chuo. Nikamwambia siko vizuri kifedha, akaniambia nitakufadhili. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu. Unapoenda kuangalia sehemu ya shughuli ya mahafali ambayo Mungu alifanikisha, nataka tu ujifunze kitu kimoja kwamba Mungu anafanya jambo. Mungu anashughulika na mambo yako. Lakini ili Mungu ashughulike na mambo yako, shughulika na mambo yake kwanza. Kwa sababu unaposhughulika na mambo ya Mungu, ndipo naye anashughulika na mambo yako. Hakika Mungu alifanya. Nilivyofika pale Winners Chapel International Church pale Banana, niliweza kuhudhuria masomo yangu vizuri kabisa na sikulipa hata senti. Mungu alinitengenezea muujiza, akanilipia masomo yote, akaniandalia na hata siku ya mahafali. Kazi yangu ilikuwa ni kusoma, lakini kumbuka ilikuwa ni mtu nimekata tamaa. Nimesema siwezi kusoma tena 2020, labda niangalie 2021. Lakini Mungu akasema hapana, utaenda kumaliza safari yako ya masomo. Na leo niko mbele yako nikimshukuru Mungu, nikimtukuza kwamba amefanya. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Mungu akakupe maono, Mungu akakupe kibali, Mungu akakufunulie na wewe njia ya kupita katika mapito unayopita katika jina la Yesu Kristo. Usisahau ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, na mimi naitwa Martin Samuel Laizer, napatikana Dar es Salaam. Mungu akubariki sana.
Katika jina la Yesu.
Father, before November 2019,
Baba, kabla ya Novemba 29, mwaka
Father, double the attendance of this church.
zidisha kanisa hili
Double the attendance of this church.
zidisha mahudhurio ya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, the faithful woman, the your servant,
Baba, umesema katika kitabu wako
that will double us.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Wahitimu wa WOFBI wasimame
For us to recognize them.
ili tuweze kuwatambua.
And please clap your hands together for them.
Wapigie makofi kwa ajili ya
And please, you may be seated.
naweza kuketi.
I'm going to read shortly for the vision of WOFBI in brief.
Tasoma kwa kifupi maono ya WOFBI.
The Word of Bible Institute, WOFBI, is an educational and a training arm of our ministry.
Taasisi ya shule ya Biblia yaani WOFBI ni mkono wa huduma hii kwa ajili ya taaluma.
It is a leadership training center whose curriculum revolves around excellence in life and ministry, training men and women to make a positive mark in their generation, making men out of children and giants out of dwarfs.
Ni kituo cha mafunzo ya uongozi ambacho mtaala wake unazungumzia ubora katika maisha na huduma, ukiwapa mafunzo wanaume na wanawake ili kuweza kuacha alama chanya katika vizazi vyao na kutengeneza wanaume kutoka kwa watoto na majitu kutoka kwa watu walio wadogo.
The institute, which came into being in September 1966, as Dr. David 1986. Yes. And the institute came into being in September 1986 as Dr. David Oyedepo, who is the founding bishop of our ministry, as the founding president, and since inception has lived up to its God-given mandate of raising the foundation of many other ministries.
Taasisi hii ilizaliwa mnamo Septemba mwaka 1986 na mwasisi wake ni Dr. David Oyedepo ambaye ndiyo askofu na mwanzilishi wa huduma hii, na tangu kuanzishwa kwake imeishi katika agizo la Mungu la kuinua misingi ya huduma zingine nyingi.
The primary focus of the institute has been to inculcate covenant excellence in leadership and ministry. In pursuit of this, WOFBI currently has more than 70 campuses in Africa and many more campuses in Nigeria, where we have our international headquarters.
Lengo la msingi la taasisi hii ilikuwa ni kuingiza ubora wa kiagano katika uongozi wa huduma, na katika kufuatilia hilo, WOFBI kwa sasa ina vituo 70 katika Afrika na vituo vingine vingi ndani ya Nigeria ambako ndio makao makuu ya huduma hii.
The Word of Faith Bible Institute has trained hundreds of graduates since its inception in 1995 in Dar es Salaam, Tanzania.
Shule ya Biblia Neno la Imani WOFBI imewapa mafunzo zaidi ya wahitimu mamia tangu kuanzishwa kwake hapa Dar es Salaam mwaka 1995.
The school for now offers Basic Certificate Course, BCC, Leadership Certificate Course, LCC, and Leadership Diploma Course, LDC, with 12 courses in each program.
Kwa sasa shule hii inatoa cheti cha msingi BCC, cheti cha uongozi LCC na cheti cha uongozi wa diploma LDC chenye kozi 12 kwa kila programu.
The Basic Certificate Course, BCC, Leadership Certificate Course, LCC, and Leadership Diploma Course, LDC, is organized in such a way as to accommodate workers and professionals who combine their various jobs with the program.
Cheti cha msingi BCC na cheti cha uongozi LCC na cheti cha diploma ya uongozi LDC imetengenezwa kwa njia ambayo inaweza kuwafundisha wafanyakazi na wafanyabiashara wote ambao wataziunganisha kazi zao pamoja na masomo hayo.
Vice Chancellor, sir, 85 students for LOCC, LODC, and BCC are graduating after having gone through the exams and qualified.
Mkuu msaidizi wa chuo, wanafunzi jumla ya wanafunzi 85 wanahitimu katika kozi ya BCC, LCC na LDC katika mtihani yao waliofanya hivi karibuni.
And I wish to congratulate all the students and the lecturers for the job well done by the encounters you have received in WOFBI May God take you to the next phase of your life and ministry in Jesus' name.
Nataka niwapongeze wanafunzi wote na walimu wote kwa kazi njema walioifanya na mguso uliopata katika shule ya Biblia. Mungu atakupeleka katika viwango vingine katika maisha na huduma katika jina la Yesu.
Now I present the following 85 candidates for the award of Basic Certificate Course, Leadership Certificate Course, and Leadership Diploma Course, Word of Faith Bible Institute, Dar es Salaam Learning Center.
Sasa nawaleta kwako wahitimu 85 wa kozi ya BCC, wa kozi ya LCC na kozi ya LDC.
May the graduates now stand up on their feet
Wahitimu tusimame kwa miguu yetu
and bow in honor of Jesus Christ our Lord.
na tuiname kwa kuheshimu Bwana wetu Yesu Kristo.
As I welcome our Vice President, our Vice Chancellor, our resident pastor, to come and commission the graduates of Word of Faith Bible Institute.
Napomkaribisha mkuu msaidizi wa chuo, mchungaji mwandamizi, aje kuwapa vyeti wahitimu wa shule ya Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody clap your hand for Jesus Christ.
Piga makofi kwa Yesu.
You can sit down.
Unaweza kukaa.
I request only the BCC graduates to stand up.
Wahitimu wa BCC tusimame.
The BCC graduates.
Wahitimu wa BCC.
Having found you worthy in character and learning,
Baada ya kuonekana mnastahili katika tabia na mafunzo
and having fulfilled all the requirements of Word of Faith Bible Institute
na kutimiza vigezo vyote vya shule ya Biblia WOFBI
to be conferred with Basic Certificate Course of WOFBI,
ili kuweza kupewa cheti cha kuhitimu cheti cha msingi,
on behalf of the President Winners Worldwide,
kwa niaba ya Rais wa washindi duniani kote Askofu David Oyedepo,
Bishop David Oyedepo, I confer on you today the Basic Certificate Course, BCC, of Word of Faith Bible Institute,
nawathibitisha leo kupata cheti cha msingi BCC kutoka chuo cha Neno la Imani WOFBI,
Winners Chapel, Banana, Dar es Salaam Learning Center.
kituo cha Kanisa la Washindi Banana, Dar es Salaam, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And every encounter you have had all through this training,
Na kila mguso uliopata katika mafunzo haya yote utabaki na wewe daima, hautapoteza.
it shall remain with you. You will not lose them. Go and do exploit for Jesus.
Nenda ukatende makuu matendo makuu kwa ajili ya Yesu.
Go and be a good ambassador of Christ wherever you are from.
Nenda ukawe shahidi mzuri wa Kristo popote utakapokuwa.
Congratulations, congratulations, congratulations.
Hongera, hongera, hongera.
Clap your hand for Jesus Christ.
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
May I request the LCC graduates to stand up?
Naomba wahitimu wa LCC tusimame.
LCC graduate.
Wahitimu wa LCC.
Having found you worthy in character and learning,
Baada ya kuonekana mnastahili katika tabia na mafunzo
and having fulfilled all the requirements
na kutimiza vigezo vyote
of Word of Faith Bible Institute,
vya shule ya imani ya Biblia,
and on behalf of the President Winners Chapel International,
na kwa niaba ya Rais wa Kanisa la Washindi Kimataifa Askofu David Oyedepo,
Bishop David Oyedepo, I confer on you today the Leadership Certificate Course,
na uthibitisha ni leo kupata cheti cha uongozi LCC
LCC, of the Word of Faith Bible Institute,
kutoka chuo cha Biblia cha Neno la Imani,
Winners Chapel International, Banana, Dar es Salaam Learning Center.
Kanisa la Washindi ya Kimataifa Banana, Dar es Salaam, kituo cha mafunzo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. My word have been imparted into you.
Yale ambayo umeyapata, nenda ukafanya matendo makuu,
Go and do exploit. Be an effective and efficient leader
ukawe kiongozi mwenye mguso popote utakapokuwa.
wherever you are found. You will not lose every of the knowledge you have gathered through this work.
Hautapoteza chochote ulichokipata katika masomo haya.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Congratulations.
Hongera, hongera, hongera.
Congratulations. Congratulations. Clap your hand for Jesus and have your seat.
Piga makofi kwa Yesu. Unaweza kuketi.
May I request all the leadership diploma course
Niwaombe wahitimu wa LDC
graduates to stand up.
tusimame.
May I say this to you, all the LDC graduates.
Niwaambie hili wahitimu wa LDC.
Witness before us in this commission are great men and women doing exploit.
Katika huduma hii watu wengi wametengenezwa kutenda matendo makuu
in the pastoral cadre of this great commission.
katika kada ya uchungaji. Kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be called upon now. You can sit down now.
Unaweza kuketi sasa.
Let the BCC graduates stand up on their feet.
Kwa wahitimu wa BCC, tusimame kwa miguu yetu.
They will be called to receive the handshake and their certificates.
Tutaitwa kupokea mkono wa pongezi na cheti. Margaret Simon Maro. Kitabu unawahi. Martinez Laizer Kimbia.